Sasa ndio ile unakuta mbibi amezeeka mpaka ngozi hii inanyong'onyea hii kabisa.
Yani imesinyaa.
Lakini amevaa kimini.
Shikamoo bibi.
Shikamo bibi, yani sio mamako, kwani nimekuzaa?
Mimi sio bibi yako. Nani bibi? Mbona nizeesha wewe mjini hapa?
Nimemzaa mamako mimi.
Yani
Dawa wanasema uzee mwisho chalinzi.
jamani, sisi ya kwetu yalikuwa ni hayo, ila fikirieni sana kwamba sisi ni wanadamu.
Amen.
Kama ni wanadamu, kumbukeni kizazi mlichokuwa mnakiongoza zamani si cha sasa.
Ndio. Ndio.
Cha sasa kuna akili fulani kidogo imebadilika.
Amen.
Kwa hiyo na ninyi mnahitaji kupiga hatua kidogo, mubadilike kulingana na nao waongoza wamebadilika kiwango gani. Unajua Mungu akikupa wajibu huwezi kutulia hata siku moja.
Ni kweli. Ni kweli.
Hata ukisoma Yeremia 20 mstari ule wa 7, nao unazungumza kwamba hata nikisema nitulie, naona moyoni mwangu ni kama moto uwakao.
Ni sahihi.
Watu wa Mungu, afadhali upewe wajibu na bosi wako kuliko upewe wajibu na Mungu.
Unaweza ukajiudhuru ukipewa na bosi.
Ukipewa na bosi unajiuzuru.
Yes, mwanadamu.
Ukajitetea.
Lakini ukipewa kazi na Mungu huwezi kujiudhuru.
Ni kweli.
Ukienda kuzimu yupo, ukienda baharini yupo.
Yona anaijua shughuli yake.
Yona anaelewa sana
Aliingiaga, alizama kwa baharini.
kwenye samaki, nitupeni humu nife nitakufa.
Akisema nitupieni, akijua hiyo adhabu itaenda kwa hao watu, yeye atajisafisha. Bado yumo Mungu akakutana naye.
Mungu anasema nimekutuma wewe.
Kwa hiyo tunapozungumza mambo kama haya, naomba muwe na masikio ya pili au na macho ya pili, kwa sababu hatuongei kwa lugha zetu za kawaida
Amen.
Naam.
hizi.
Hapana.
Hapana, tunaongea kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu.
Amen.
Ukisoma hii Maombolezo sura ya 5, huyu mtu sio kwamba naye alikuwa analia kulingana na mambo ambayo alikuwa anawapata.
Ni kweli mama.
Yeremia 5 anasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata.
Ndio.
Maombolezo samani sura ya 5 mstari wa kwanza.
Maombolezo 5 kuanzia mstari wa kwanza. Ndio.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu.
Ndio.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Ni sahihi.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane.
Ni kweli. Ni sahihi sana.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, watufuatiao wajua shingo zetu.
Ndio.
Tumechoka tusipate raha yoyote.
Ndio.
Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Ndio. Ndio.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Ni sahihi. Ni kweli.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani.
Jamani.
Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo.
Ni sahihi. Ndio. Sema.
Twapata chakula chetu kwa kujihatarisha.
Nafsi zetu.
Unakuta wamama watu wanakimbia sokoni waweke tunyanya twao, watakuja mgambo wanapiga teke vinamwaga chini, mara watakusanya.
Kwenye migambo mwaga.
Tunapata chakula kwa kujihatarisha.
Utasema nifungue kaduka ka 300,000.
300,000 dada, cheleani sala
TRA.
Yaani ofisi ameweka cherehani tu, hana kitu kingine, anashona.
amefanyaje? Ameweka sala cheleani tu anashona, lakini wamemfungia
Ndio.
Cherehani tu.
Anashinda anakimbia.
cheleani tu.
Wamemfungia kwa nini?
La hana leseni, inatakiwa awe na leseni,
Hajalipa. Anatakiwa awe na leseni, sijui service levy, aende TRA, alipie makato.
kila kitu.
Cherehani tu anashona.
Sasa nani wa kutuokoa ikiwa kama watu tuliowaamini tunatamani watusaidie, wajue namna ya kuwainua watu wao walio chini wapande juu.
Unajua ni kweli mama, ni tumekuwa kama tunaishi kwenye nchi ya ugeni. Yaani kwa sababu ugenini mtu anakuwa anafanya ni kama vile anakukomoa. Yaani sio kama labda anataka labda anafanya kitu kwa maslahi ya wananchi, ila anafanya kwa ajili ya kukukomoa.
Hata
Kwa hiyo unakuta kila kitu kadogo ambako unakafanya na yeye anataka achukue kale kale kadogo. Sasa ukiangalia cherehani, fundi cherehani, jamani, watoto wetu sasa watafanya kazi gani?
anashona.
Utasemaje kwamba tunatoa watu wajiajiri? Haya, wamesoma, wamekosa kazi, wanaenda wanajiajiri.
Ndio kama hivyo
Wanajiajiri alafu bado
Wanafunza
sasa.
wanaumizwa, wanakandamizwa.
kushona tu cherehani, cherehani hamna vitu
Yaani sio kwamba kuna vitu vingine anauza.
Cherehani ya 150,000
cherehani.
Cherehani mama, cherehani.
Mama, kweli tumekuwa kama wageni.
na chumba 20,000 na leseni na
Chumba 50,000.
Chumba 50,000.
chumba 50,000.
Yeah.
20 unakuta.
Naweza nikapata cha 20,000 sasa mimi.
Hicho cha 20,000
Wapi?
Mimi naweza nikakipata cha 20,000. Na
Lakini bado kodi ni ile ile 130,000.
Na 30.
Haya.
Eh bwana.
Hapa kweli tuko ugenini kabisa. Yaani unakosa uhuru kwamba nifanye hiki. Kila unako sasa wanatufundisha tuweze kujiajiri. Unajiajiri ukiuza parachichi tayari wanakuja kukandamiza.
Ndo maana wezi na makahaba wanaonaga wafanye kazi ya shortcut ambayo haitakuwa na usumbufu,
Wanamwaga leseni,
Haina leseni.
haina leseni, haina sijui cha makato, wajiji
haina leseni, haina.
Wala kulipia service levy.
hawapo, TRA hawapo, wanaona wafanye shortcut kuiba huko,
Eh.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine wanalazimishwa.
kujiuza wenyewe.
Kwa hiyo kazi nzuri ni kufanya ukahaba kwa sababu haina leseni, haina nini, haina nini.
Tena unakuwa na raha duniani.
Jamani, unajua sisi kuchangia kodi sio shida.
Mama. Ah ah, sio shida.
Yaani lazima tuchangie kodi.
Ni kweli.
Na mimi na Sifa hapa,
Nakuwa na maumivu sasa.
Hatudaiwi mama, hatudaiwi.
mimi na Sifa hapa hatudaiwi.
Hatudaiwi.
Tunachangia kodi. Na sisi ni waaminifu, tunatoaga hata kabla ya tarehe.
Kabla.
Kwa hiyo tunatoa, lakini tunachangia.
Sasa tatizo linakuja wapi?
Lakini tatizo linakuja, unamshikaje mkono mtu wa chini ili angalau akifika level fulani aanze kulipia kodi.
Ndiyo. Jamani.
Haya, sisi tunasema kwa mfano
Lakini hata hiyo kodi nayo mahesabu yake sio
Ezekiel sura ya 3 mstari wa 19
tatu.
Amina.
anasema, lakini ukimuonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa na roho yako.
Ndiyo. Sawa.
Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake.
Haki aiachapo haki
Ndiyo.
Ehe, endelea John. Na ehe,
na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake.
ehe,
Sawa.
Hebu nirudie hapo.
ehe,
Nami nikiweka kikwazo mbele yake kwa mtu mwenye haki,
Asante.
ehe, ehe,
atakufa kwa sababu hukumwonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake
ehe, ehe, eh, eh, ehe, eh, nita,
nitaitaka mkononi mwako.
Asante.
ehe, malizie.
Niendelee.
Eh,
Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa,
eh, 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 eh.
Asante.
nawe umejiokoa roho yako.
Nimejiokoa roho yangu.
Amina.
Kwa hiyo nikisema hivi nakuwa nimejiokoa roho yangu kulingana na manunguniko ya watu.
Naam.
Amina.
Watu wanapolia huku, wanapopiga kelele huku kwamba tunaonewa, mimi nikikaa kimya
Naam.
Ndiyo.
kwamba eti naogopa nitauawa, kwa sababu tayari mimi nishakufa.
Ni kweli.
Tunapingana na serikali.
Naogopa eti kwamba nitauawa. Jamani, sisi ndo tunaowapenda, ndo rafiki wa pekee,
Ndo upendo wa
Ni sahihi sana.
kwa sababu tunataka muboreke, mukae katika nafasi zenu.
kweli.
Amina.
Ikiwa sisi sio wanafiki kwamba tunataka muanguke nyie tukae sisi.
Ah, ah, Hapana, hapana.
Sisi ni watu wa Mungu.
Au tuambie mnafanya vizuri wakati huko wananchi wanaumia.
Hapana, sio hivyo.
Hapana, huo ni unafiki huo.
Hapana, hapana.
Na ndio maana tulionywa katika hii Ezekieli 2.
Naam.
Ndiyo mama.
Alisema hivi, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
Asante.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, kanisimamisha.
Asante.
Haya, nisome hii ya kwamba nianzie 5. Hapana, 3. Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao.
Sawa.
Yaani sio wao tu, mpaka baba zao.
Ah, ah, wote. Ndiyo.
Angaliaga tu vijana siku hizi wanataka salamu za mambo shwari, uko poa, sijui nini, nikazee.
Kama wamemwasi Mungu sasa sisi sijui.
Mpaka baba zao tu wanadaka tu binti.
Ukimsalimia shikamoo anakuambia safi.
We.
Sijakuzaa, anakwambia sijakuzaa. Anasema waliniasi mimi na waliniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo.
Wao
Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, ndo ile, na mioyo yao ni migumu.
na wana hao.
Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia.
Do.
Wana nyuso ngumu, ndo hao wazee. Wewe unakuta ni kabibi,
Wana mioyo migumu. Yaani watu wamemwasi Mungu, wana roho ngumu, alafu Mungu anakutuma katikati ya hao watu.
mioyo migumu, alafu wana nyuso zisizo na haya, yani hawana haya hata ukiwashushua, hata ukiwaambia hawaogopi lolote,
Hawana haya. Hata ukiusema uovu wao hadharani, hata toa na ushahidi, hawana aibu.
wala hawana aibu.